Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mikaeli malaika mkuu,
utulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na moto ya shetani.
Mungu amtishe, tunaomba sana. Naye kwa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe moto ya shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani ili kupoteza roho za watu. Amen. Maombi.
Mama Bikira Maria. Baba Mungu Mwenyezi uliye juu, Jehova Bwana uketia mahali palipoinuka, Bwana Mungu wa majeshi, katuokoe katika kwenye shida, katuepushe na changamoto zote tunazopitia Bwana. Bwana Mungu ulisema Baba tuombe bila kukoma Bwana, tunatoa maombi yetu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye juu, Bwana Mungu uliyekufa msalabani Yesu kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Mungu nikilia kwa machozi Bwana, nikilalamika Bwana Mungu, tunapitia changamoto nyingi sana. Bwana Mungu katuokoe katika kwenye shida Bwana, yule muovu shetani tunampinga katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye juu. Bwana Jehova, Bwana Mungu katuokoe kwenye shida. Yule muovu shetani Bwana tunamharibu kwa mkono wako Jehova. Bwana Mungu nikiita jina lako Yesu Kristo, Bwana Mungu katawale katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana Mungu katawale katika nchi yetu Bwana, ikawe na amani na upendo. Kaokoe wageni wetu wanapokuja Bwana, kawalinde kwenye safari yao wanapoenda Baba. Kawaokoe njiani Bwana, kawalinde. Maana Baba Mungu katuokoe katika kwenye shida, tunapitia changamoto nyingi sana. Roho Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti uliye juu, Bwana Mungu Yesu Kristo uliyekufa msalabani, damu yako Bwana imemwagika kwa ajili yangu. Katika jina lako Yesu Kristo Jehova, Roho mkuu Bwana kaniangazie, Roho mkuu Bwana kanilinde katika jina lako Yesu Kristo, kalinde wageni watu wanaokuja kututembelea Bwana. Bwana Mungu wanapitia changamoto nyingi sana. Kalinde katika hichi kituo Bwana, kikawa na amani na upendo. Roho Mtakatifu Yesu Kristo Bwana katawale katika jina lako Yesu Kristo. Yule muovu shetani tunamkanya katika jina lako Yesu Kristo. Bwana Mungu katawale katika mkono wako Yesu Kristo. Panga ilao Bwana Mungu Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai mwana kondoo. Bwana Mungu uliye juu Yesu Kristo katawale katika tunapitia shida nyingi sana. Roho Mtakatifu katuepushe na yule muovu, tukawe na tabia nzuri. Kailinde Tanzania Bwana ikae na amani na upendo. Katulinde sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Roho mkuu Bwana Mungu wa Nazareti uliye hai, tunakemea magonjwa yote yanayotuandama. Roho mkuu katulinde katika kwenye magonjwa. Wa Nazareti uliye hai, kalinde wageni watu wanaokuja kutembelea. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu Bwana uketia mahali palipoinuka katika kiti cha enzi. Bwana Mungu nikiita uwezo wako Roho Mtakatifu, naangusha miungu yote, namteketeza yule shetani mwovu. Bwana Mungu nikiita uwepo wako, nuru yako Bwana ikangaze, roho yako Bwana Mungu katulinde. Yesu Kristo wa Nazareti uliye juu, nakemea ugonjwa wote Bwana, na uharibu ugonjwa wote Bwana. Majini kaba Bwana anatufuatilia, katulinde katika kwenye masomo Bwana Mungu, katulinde njia tunapotembea, nyao zetu Bwana kazilinde, kalinde wageni wetu wanapokuja kutembelea. Roho Mtakatifu, Roho mkuu Bwana Mungu tawale katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Wanapotembea njiani Bwana kawalinde, wanapokaa Bwana kawalinde, wanapoenda Bwana kawalinde. Yesu Kristo Bwana kawalinde katika jina lako Yesu Kristo. Nuru yako Bwana iangaze, Roho mkuu Bwana kangaze, malaika Bwana kawalinde, Roho mkuu Bwana kangaze. Tunakemea magonjwa yote, Roho mkuu, Roho Mtakatifu, mwanakondoo uliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bwana Mungu, Nakuomba katika jina lako Yesu Kristo, kasikia maombi yetu. Bwana, kila mmoja Bwana nakuomba yeye mwenyewe. Kila mmoja Bwana ulisema tuombe bila kukoma. Yesu Kristo ni kitu uwezo wako Roho Mtakatifu. Katulinde sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Katulinde sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Katulinde Tanzania tukae na amani na upendo. Katulinde Tanzania tukae na amani na upendo. Katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Mungu wa Nazareti uliye hai, agiza malaika wako akatuangazie, wakatawale mbele na nyuma, pembeni na kila mahali Bwana katawale katika mkono wako Yesu Kristo, na haribu ugonjwa wote, yule mwovu anayetufuatilia tunamharibu katika jina lako Yesu Kristo. Bwana Mungu kashindwa katika mkono wako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, Mtakatifu Mungu uliye juu mwenyewe. Tunapitia changamoto nyingi sana. Roho Mkuu katulinda katika kwenye shida. Roho Mkuu kawalinda wageni wetu wanapokuja, kawalinda kwenye safari yao, kawalinda anapotembea. Yesu Kristo Nazareti uliye juu. Yesu Kristo ni kitu uwepo wako, damu yako uone iliyomwagika ili tukataa, ili ulisema Baba tukome bila kukoma. Ulisema Baba tuombe bila kukoma kwa njia yako Yesu Kristo. Ulisema Baba tufate jina lako Yesu Kristo. Nikiita uwezo wako Roho Mtakatifu, kasaidia wanyonge, tusaidie walemavu, tusaidie tuwasaidie kila mtu Bwana Yesu Kristo, kasikia maombi yetu. Roho Mkuu Bwana Mungu tukiombayo kwa njia ya Yesu Kristo.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu. Usinyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Bikira mtukufu na mwenye baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Salamu aleikum. Tumefurahi sana kuwakaribisha wageni wetu, mjisikie nyumbani. Tunawakaribisha sana. Watoto walikuwa wameshawakaribisha, mimi sikuwepo, sasa naanza kuwakaribisha rasmi. Nataka kuambia kwamba tulipopata habari kwamba mnakuja hapa kututembelea, sisi jana hatukulala hapa. Tulilala kwenye msitu wa Mabwepande. Tuliondoka hapa saa 4, tukateremka msituni na jeshi langu mlilolikuta hapa. Tulipofika msituni, wanyama wakatukimbiza, tukakimbia, tukaanguka mieleka. Baadaye tukapiga magoti, tukafanya ishara ya msalaba, wanyama wakakimbia, tukaingia msituni. Tukaanza kukata miti. Saa 8 kamili tulikuwa tumefikisha miti 80, tukaanza kuisomba kuileta hapa na kuanza kujenga vibanda. Tumebahatika kujenga vibanda vinne. Tumejenga cha Musa, cha Elia na cha Yesu na cha Muhammad. Jamani, tunaomba mlale hapa, mtaondoka Ijumaa. Wapigie makofi, wamekubali kulala hapa. Basi tunashukuru sana, Mungu awabariki. Mmeshakubali kwamba mtalala, tusikie mnaaga. Tunashukuru sana. Kituo chetu kilianza 2006. Sasa hivi tuna watoto 150, lakini tunaolala nao ni 70. Wengine wako, kuna ambao wako chuo cha ualimu, wengine wako chuo cha kompyuta, wengine wamemaliza chuo cha udaktari, wengine wamemaliza sheria, na kuna waliomaliza form 4. Kwa wote tunakaa nao hapa na tunawahudumia sisi. Lakini tunawashukuru nyinyi nyote mliokuja kututembelea. Inawezekana wengine walishawahi kufika. Tunashukuru misaada yenu yote mliotutolea siku ya leo na misaada mliotoa siku za nyuma. Tunaendelea kuwashukuru sana. Tangu tumeanza kituo hiki watoto hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kukosa matumizi ya shule. Nyinyi wenyewe ndio mnaotusaidia. Hata tunapokaribia hapa tunasema waliomaliza form 4 wanaenda kwenye vyuo, inabidi tuingie kwenye madaftari ya wageni, tunawatumia message, watu wanajitokeza, wanawatolea ada, wanasoma, na waliomaliza wamehudumiwa na nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Alafu mwanzoni mimi sijajitambulisha jina, mimi naitwa Sister Christina. Kituo chetu kinaitwa Mama wa Huruma, Mothers of Mercy. Alafu 2023 serikali walitutembelea kwamba watoto tusiwalaze nyumba moja wa kike na wa kiume. Lakini tangu 2006 walikuwa wanalala nyumba moja.
Ina korido katikati, mkono wa kushoto walikuwa wanalala wavulana, mkono wa kulia wasichana. Lakini hiyo waliikataa, walisema wasichana wawe na nyumba yao na wavulana nyumba yao. Kwa hiyo 2023 ndio tulipambana kutafuta kiwanja kingine ambacho kina ukubwa wa 39 kwa 25. Mwenye eneo alituambia milioni 60. Kwa hiyo tulitengeneza fomu, wageni wanapotutembelea tunawapa fomu zetu, wanatuchangia. Mwaka jana mwezi wa 10 na wa 9 waliorudisha, sasa hivi mwenye eneo anatudai milioni 4. Kati ya waliotuchangia kuna aliyechanga milioni 45 peke yake ndiye amerudi kutujengea, ndio nyumba hiyo mnayoiona imesimama. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba na nyinyi mtuchangie kilichobaki, haba na haba hujaza kibaba. Hata mkituchangia kidogo na wengine wakaja wakatuchangia kidogo, tuna imani kwamba mwaka huu ukija kuisha hiyo milioni 4 tutaimaliza. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini mimi bado naendelea kukumbushia jamani, mlale hapa, mtaondoka Ijumaa. Sisi tutaendelea kuwakumbuka kwenye sala na Mungu ataendelea kubariki yale yote mnayotaka kuyafanya.
Amen.
Tunashukuru sana.
Amina.
Mungu awabariki.